Uniuliza una amani baada ya kutoka Chadema kwenda CCM, nikakwambia chochote ninachokifanya peace of mind ni paramount kwenye maisha yangu. Ukaniambia amani na wananchi kipi bora? Nikakwambia siamini kwamba mimi niwe na mgogoro wa nafsi alafu niwafurahishe wananchi. Kwa hiyo kwanza lazima niwe na peace of mind ndio niende kwa wananchi. Kwa hiyo ukiniuliza amani yangu mimi na wananchi, nitakwambia amani yangu ni kitu cha kwanza, sio wananchi. Alafu nikiwa na amani ndio nikaigawe kwa wananchi. Sio kama nimeeleweka?
Okay, yes, hapo umeeleweka vizuri kabisa na tumekuelewa.
Yeah.
Lakini hapo awali uliwahi kusema kwamba huwezi kabisa kuuza utu wako kwa vipande 30 vya fedha au cheo.
Anza upya, sitakusikia. Anza upya.
Uliwahi kusema ya kwamba huwezi ukauza utu wako wewe mwenyewe binafsi kwa vipande 30 vya fedha au cheo. Sasa tumeona kwa ajili umekosa uongozi labda au kuna nafasi ulikosa, ndio umehamia huku sasa. Ili uone kama nalo ni tatizo?
Sasa nimeuza wapi utu wangu sasa mimi?
No, kwa sababu umeona vitu vibaya vimeendelea Chadema, ndio maana umeenda huku. Kwa nini usingevirekebisha hivyo vitu huko huko ambapo upo?
Maana ukisema, ndio maana nilikuomba toka mwanzo kwamba naomba tuulizane maswali ambayo ni very constructive, yenye logic. Kwa sababu ukiniambia mimi nimeuza utu wangu unanionea. Nilizungumza katika muktadha wakati ule nikiwa mbunge, nina dhamana ya wananchi ambao wamenichagua. Nilikuwa mbunge ambaye nimechaguliwa, niko kazini. Wakati ule nilitaka kununuliwa nikakataa. Nikasema siwezi kuuza utu wangu. Lakini hiyo sio maana yake kwamba maamuzi yote nitakayofanya katika maisha yangu ni maana yake nimeuza utu wangu. Ubunge niliumaliza salama mpaka nikafika mwisho. Nilipewa ofa kubwa sana nikaikataa kwa sababu niliheshimu mkataba niliokuwa na wananchi. Sasa hivi mimi ni mchezaji huru. Nilimaliza muda wangu baada ya kuona mambo ya hayaendi sawa, nimeamua kuhama chama na nime exercise right yangu. Sasa hapo nimeuza vipi utu wangu na vipande 30?
Anko amepotea kidogo Kamsigwa, ngoja arudi kidogo tu. Anko, kama unatusikia au sikii.
Mimi nawasikia, mimi yeye sijamsikia.
Ndio nasema anko ndiye aliyeyumba kidogo na network.
Okay.
Nimerudi tayari, nipo nasikika?
Hapo unasikika.
Nao unasikika.
Okay. Awali uliwahi kusema kwamba kuna watu walikufuata wewe mwenyewe binafsi, walitaka kukupa fedha ili uhamie chama fulani na umehamia huko iko chama. Sasa unamwaminishaje mwananchi kwamba haujalipwa hiyo fedha?
Mwananchi anaweza kaamini analolitaka. Mimi wajibu wangu ni kueleza, lakini the way utakavyotafsiri, utakavyoamua kuamini, that's your problem. Lakini wewe mwenyewe unatakiwa upime kama uko logical kwamba mimi nimeletewa magari Ikulu, aliyekuwa Ikulu alikuwa ndugu yangu, ananipa ofa, I refused kwa sababu nili respect makubaliano na wenzangu na nikayatimiza mpaka nikamaliza ubunge. Sasa kipindi hiki ambacho hakuna dhoruba kama ile ya wakati wa Magufuli, nimeamua kuondoka mwenyewe. Ukiamini kwamba nimenunulia, that's your problem. Siwezi kuzuia.
Okay. Unadhani sasa huko ulipo wewe ndio kuna amani yako wewe? Watu wanakamata watu, wanateka watu huko, hakuna siasa bora huko, hakuna vitu vizuri. Sasa hivi upo huko, wamebadilika lini hao watu?
Let us be honest. Kama tukizungumzia masuala ya utekaji na kukamata watu, hii abduction, siwezi kusema haya machangamoto hazipo, lakini ukilinganisha wakati wa awamu ya tano na sasa kuna tofauti kubwa sana ambayo whether you like or not, Mheshimiwa Rais anaishi katika hizo R 4. Ya kwanza hiyo ni reconciliation ambayo ameishi kwa vitendo. Kwa hiyo kusema kwamba hicho ndio kio kigezo cha kwamba watu wote walioko system ni wabaya, I don't think that's right. Kwa sababu haya mambo ya utekaji na nini, kwa mfano tuchukulie mfano juzi kwenye nchi kubwa kama Amerika, Trump kapigwa risasi. Kwa hiyo utaweza kusema kwamba utawala wa Biden ni mbaya kwa sababu Trump amepigwa risasi? Hooligans wanaweza kawepo wakavamia mfumo wakawa katikati ya mfumo, lakini isiwe 100% kwamba ndio mfumo wa nchi nzima. Kwa hiyo hivyo vitu vitakuwepo. Sasa tuking'ang'ania tu kwamba Kwa sababu mtu mmoja ametekwa, kwa hiyo mfumo mzima wote huko hivyo. Serikali ya awamu ya sita ina tofauti kubwa sana na awamu ya tano ambayo matukio haya yalikuwa yanajirudia rudia, na tuliona hata ndugu yangu alipigwa risasi, tuliona watu wengi walikufa, tulilalamika watu walikuwa wanapatikana kwenye viroba. Hayo mambo hayapatikani saizi.
Ehe. Unadhani sasa wananchi wataendana na wewe vizuri
Kazi ya mwanasiasa
baada ya kufanya hii hamahama unayohisi wewe, watu labda wanahisi hii si kitu kizuri? Je, unahisi wananchi wako wa sehemu yako wanaweza wakakusapoti kwa uzuri wote?
Kwanza naona kama mnataka kucriminalize hamahama. Hamahama ipo kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo isionekane kwamba kuhama ni kosa la jinai kama ambavyo mwanzoni maandamano yalikuwa yanaonekana kama ni kosa. Kwa hiyo kuhama, tukubaliane kwamba hilo ni ku exercise right yangu ya kidemokrasia. Kwa hiyo tukifanya hamahama kama ni kitu kibaya, I don't think that's right. Tatizo ni kwamba tujiulize kwa nini mtu anahama. Kuhama kwangu haikuwa jambo rahisi. Mimi nimekaa ndani ya nyumba ya Chadema kwa zaidi ya miaka 17 20. Nimeinvest ndani ya Chadema. Nimetumia nguvu zangu, nimetumia pesa zangu, nimetumia akili yangu, nimetumia muda wangu. Mwananchi anaweza kaamini analolitaka. Mimi wajibu wangu ni kueleza, lakini the way utakavyotafsiri, utakavyoamua kuamini, that's your problem. Lakini wewe mwenyewe unatakiwa upime kama uko logical kwamba mimi nimeletewa magari Ikulu, aliyekuwa Ikulu alikuwa ndugu yangu, ananipa ofa, I refused kwa sababu nili respect makubaliano na wenzangu na nikayatimiza mpaka nikamaliza ubunge. Sasa kipindi hiki ambacho hakuna dhoruba kama ile ya wakati wa Magufuli, nimeamua kuondoka mwenyewe. Ukiamini kwamba nimenunulia, that's your problem, siwezi kuzuia.
Okay. Unadhani sasa huko ulipo wewe ndio kuna amani yako wewe? Watu wanakamata watu, wanateka watu huko, hakuna siasa bora huko, hakuna vitu vizuri. Sasa hivi upo huko, wamebadilika lini hao watu?
Let us be honest, kama tukizungumzia masuala ya utekaji na kukamata watu, hii abduction, siwezi kusema haya machangamoto hazipo, lakini ukilinganisha wakati wa awamu ya tano na sasa kuna tofauti kubwa sana ambayo whether you like or not, Mheshimiwa Rais anaishi katika hizo R nne. Ya kwanza hiyo ni reconciliation ambayo ameishi kwa vitendo. Kwa hiyo kusema kwamba hicho ndio kio kigezo cha kwamba watu wote walioko system ni wabaya, I don't think that's right, kwa sababu haya mambo ya utekaji na nini, kwa mfano tuchukulie mfano juzi kwenye nchi kubwa kama Amerika, Trump kapigwa risasi. Kwa hiyo utaweza kusema kwamba utawala wa Biden ni mbaya kwa sababu Trump amepigwa risasi? Hooligans wanaweza kawepo wakavamia mfumo wakawa katikati ya mfumo, lakini isiwe 100% kwamba ndio mfumo wa nchi nzima. Kwa hiyo hivyo vitu vitakuwepo. Sasa tuking'ang'ania tu kwamba kwa sababu mtu mmoja ametekwa, kwa hiyo mfumo mzima wote huko hivyo. Serikali ya awamu ya sita ina tofauti kubwa sana na awamu ya tano ambayo matukio haya yalikuwa yanajirudia rudia, na tuliona hata ndugu yangu alipigwa risasi, tuliona watu wengi walikufa, tulilalamika watu walikuwa wanapatikana kwenye viroba. Hayo mambo hayapatikani saizi.
Ehe. Unadhani sasa wananchi wataendana na wewe vizuri?
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.